Bout hii ni bout ya super welterweight ambapo itakuwa ni bout ya round 6. Msimamizi wa pambano hili yani referee sio mwingine ni professional referee Emmanuel Mlundwa. Na sasa kwenye red corner namleta kwenu Stumai Muki. Na sasa kwenye blue corner namleta kwenu Lulu Kayage.
It looks like you lost another one.
Ila mimi napenda
Nitawalindeni mkishindwa kujilinda wenyewe. Kila mtu anatakiwa ajilinde mwenyewe. May the best boxer win.
Okay, seconds out of the
So far Stumai ameonekana kuitaka zaidi. Nimependa namna ambavyo amekuwa na jab nzuri sana, jab ambayo inamfanya muda mwingi Lulu acheze mbali kwa sababu anashinda kuingia ndani, kwa sababu kila akijaribu kuingia ndani anakutana na jab, anakutana na hook, anakutana na straight punch ambayo inamfanya ashinde kuingia ndani. Lakini ukiangalia Pato, utaona ngumi nyingi ambazo Lulu anarusha nyingi hazifiki, zinaishia hewani kwa sababu mpinzani wake amekuwa bora kwenye kucontrol range, anamlazimisha Lulu acheze kwenye range ambayo yeye atakuwa comfortable kumpata, lakini mpinzani wake anakuwa hayuko comfortable kumkuta yeye. So ni akili kubwa ya Stumai ndio ambayo so far imemfanya endelee kucontrol, ameni kucontrol hii fight kwa hizi round tatu so far.
akampeleka Lulu katika mchezo wake yeye.
Yes, anamlazimisha acheze kwenye range ambayo hata kwa comfortable kumpata. Ndio maana ngumi nyingi akirusha zinaishia hewani, hazifiki kwenye target.
Naam, Stumai Muki akiwa anatembea kushoto kulia, anatawala ring yake. Angalia kitairi alichokitengeneza, jab yake inampa comfortability ya kuweza kumsogelea Kayage na kupiga ngumi pale anavyotaka. Angalia anavyomtengeneza Lulu upande ule ule ambao anashusha, bado mkono unaiona hiyo huku. Kuna kitu ambacho amekiona na kitu ambacho Kwame amemwambia kwamba kuna upande huu wa mkono wa kushoto wa Lulu, na kila unavyoteremka naona amepata mafundisho mazuri.
Naam.
Lulu akisahau tu kushusha, kuna hook ambayo inakwenda sehemu ile
Na hapo ndiko ambako utazungumzia kitu kinaitwa timing. Kwenye boxing timing na accuracy ni vitu muhimu sana. Ukiangalia Stumai amekuwa mzuri kwenye kumtime mpinzani wake. Akishusha gadi anaingia na either ni right hook ama straight punch inatoka kwenye target. So timing ya Stumai so far imekuwa bora sana, ndio maana ameweza kufanikiwa kufikisha punches nyingi sana kwenye target.
hiyo nyingine. Mfaume, naona unafurahi.
Na mimi nimefurahi huyu Stumai ni bondia mmoja mjanja sana. Anachokifanya huyu Stumai ni kumharibia mipango Lulu Kayage. Hata kama yuko mbali lakini anapiga jabu. Anajua kabisa hii jabu yangu haina madhara. Haimfikii, lakini kwa kumfanya huyu asirushe ngumi, nimdanganye na jabu na jabu nimstukize na right huko, na kweli anakuwa anajisahau Lulu Kayage anakutana na ngumi.
Naam.
Kwa hiyo kaka atakuwa na kitu ambacho kimejificha.
ya tatu.
Hili pambano ambalo linamalizika raundi ya kwanza wakipeana mikono kuta mawili matatu, lakini kwa upande mwingine tunaangalia zile highlight ambazo zilijitokeza, jinsi gani Stumai Muki anatembea na jinsi gani ambavyo alikuwa anahesabu point.
Naam, clean fight ni kubwa sana.
Na
Raundi ya pili hiyo, Lulu Kayage akiwa ametoka kupata mawaidha kwenye kona yake, lakini Stumai Muki akiwa ametoka kwenye kona yake kama alivyozungumza Mfaume, Kwame Kuma yeye amekuwa haleti watu wengi kwenye kona yake, kwa hiyo bondia atamsikiliza yeye, na kama kuna ushauri basi inaonekana kona yake wanaupeleka moja kwa moja kwake na yeye anaufanyia kazi. Shughuli ndio hiyo. Emmanuel Mundwa referee akiwa kwa umakini akifuatilia kile ambacho kinaendelea kwa mabondia hawa. Stumai Muki dhidi ya Lulu Kayage. Unaangalia ngumi ambayo anaitupa Lulu Kayage Mfaume, bado sijaridhika na kile ambacho anataka kukifanya kulipiza, unless otherwise awe ana sumu alizozificha.
mimi namuona bado yuko vizuri kwa sababu tarehe kama ya leo mwezi uliopita alikuwa nchini India, amecheza na Muhindi, amepoteza Lulu Kayage. Na ikumbuke kwamba 2020 walicheza wawili, Lulu Kayage alipoteza kwa point. Sasa sijajua leo amekujaje Lulu Kayage, amekuja kulipiza na kuwa bado yupo fiti, ametoka India. Tuone ufiti wake, ameendeleza wala relax, lakini naona amekutana na right hook nzuri.
Imekubali hiyo, imepigwa hook moja kali sana na ametumia uzoefu kweli Lulu Kayage.
Imekaa. Yuko vizuri. Yeah, angekuwa mwingine angempeleka chini.
Hii ingekuwa imemkuta Bandola, shughuli ingekuwa nyingine.
Naam, na of course hiyo ndo faida ya experience. Angekuwa bondia ambaye hana experience kubwa, pengine ingekuwa rahisi kuweza kuona akianguka amekutana na right hook ambayo inasa kwenye target, lakini akaweza kumkombatia na kupata nafasi ya kuweza kurecover.
Yuko vizuri, yeah.
So ni experience ndio ambayo imemsaidia Lulu Kayage pengine kuweza kuendelea kusurvive.
Kwa sababu mwezi mmoja uliopita tu alikuwa India. Kwa hiyo ina maana bado yuko vizuri kama hakustop mazoezi. Ndio maana amekutana na punch mbaya ya right huku lakini haikumpeleka chini.
Mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya Mwalubadu akiwa Norway, anasema anavyomwangalia tu ngumi nyingine hiyo, hook nyingine, anaruhusu hook na ni upande ule ule.
Light huku yeye amekubali ule ule, ikishuka kidogo tu kwenye kidevu lazima atakaa.
Ni nini ambacho anakiona ambacho kipo hapa anakitumia Stumai, kwa sababu hook zote zinaelekea upande ule ule. Raundi hiyo inakamilika, Mfaume zinapigwa
Naam.
So far Stumai ameonekana kuitaka zaidi. Nimependa namna ambavyo amekuwa na jab nzuri sana, jab ambayo inamfanya muda mwingi Lulu acheze mbali kwa sababu anashindwa kuingia ndani, kwa sababu kila akijaribu kuingia ndani anakutana na jab, anakutana na hook, anakutana na straight punch ambayo inamfanya ashindwe kuingia ndani. Lakini ukiangalia Pato, utaona ngumi nyingi ambazo Lulu anarusha, nyingi hazifiki, zinaishia hewani kwa sababu mpinzani wake amekuwa bora kwenye kucontrol range, anamlazimisha Lulu acheze kwenye range ambayo yeye atakuwa comfortable kumpata, lakini mpinzani wake anakuwa hayuko comfortable kumkuta yeye. So ni akili kubwa ya Stumai ndio ambayo so far imemfanya endelee kucontrol, ameni kucontrol hii fight kwa hizi round tatu so far.
akampeleka Lulu katika mchezo wake yeye.
Yes, anamlazimisha acheze kwenye range ambayo hata kwa comfortable kumpata. Ndio maana ngumi nyingi akirusha zinaishia hewani, hazifiki kwenye target.
Naam, Stumai Muki akiwa anatembea kushoto kulia, anatawala ring yake. Angalia kitairi alichokitengeneza, jab yake inampa comfortability ya kuweza kumsogelea Kayage na kupiga ngumi pale anavyotaka. Angalia anavyomtengeneza Lulu upande ule ule ambao anashusha, bado mkono unaiona hiyo huku. Kuna kitu ambacho amekiona na kitu ambacho Kwame amemwambia kwamba kuna upande huu wa mkono wa kushoto wa Lulu, na kila unavyoteremka naona amepata mafundisho mazuri. Lulu akisahau tu kushusha, kuna hook ambayo inakwenda sehemu ile.
Na hapo ndiko ambako utazungumzia kitu kinaitwa timing. Kwenye boxing timing na accuracy ni vitu muhimu sana. Ukiangalia Stumai amekuwa mzuri kwenye kumtime mpinzani wake. Akishusha gadi anaingia na either ni right hook ama straight punch inatoka kwenye target. So timing ya Stumai so far imekuwa bora sana, ndio maana ameweza kufanikiwa kufikisha punches nyingi sana kwenye target.
Hiyo nyingine Mfaume, naona unafurahi.
Na mimi nimefurahi huyu Stumai ni bondia mmoja mjanja sana. Anachokifanya huyu Stumai ni kumharibia mipango Lulu Kayage. Hata kama yuko mbali lakini anapiga jabu. Anajua kabisa hii jabu yangu haina madhara. Haimfikiri, lakini kwa kumfanya huyu asirushe ngumi, nimdanganye na jabu na jabu nimstukize na right huko, na kweli anajisahau Lulu Kayage anakutana na ngumi.
Naam.
Kwa hiyo
Ya tatu.
Kuna namna ambayo bondia anatakiwa kucreate angles za kushambulia. Ukiangalia bora sana kwenye kutumia footwork yake katika ku create angles za kumwataki mpinzani wake ambaye so far guard yake imekuwa iko open muda wote, na ndio maana ameweza kuruhusu punches nyingi kwenye target.
haya, raundi ya 4 hiyo. Je, Lulu amekuja amebadilika au Stumai anaingia katika mtego wa Lulu? Lakini bado tunamuona anakwenda pale pale, anapiga jeb, anasukuma ngumi yake ya mbali, anahama, anazunguka ring ile, bado anazunguka, anapiga jab yake, anapeleka peleka left, peleka right, anapiga mbili pale za mfululizo. Na Lulu kweli ni jiwe. Lulu ni jiwe kweli kweli, kwa sababu kwa mchezo wa ngumi kwa wanawake ukipata ngumi hii inaonekana ngumi ni kali, kwa sababu kwa sisi tulioko hapa pembeni ya ulingo tunazisikia.
Tunazisikia. Tunazisikia, yes.
Kabisa kabisa kabisa, yani na pia vile vile Stumai Muki asijisahau kwa sababu Lulu Kayage ana sifa kwanza ya uvumilivu kama alivyosema ndugu yangu hapa, ila katika maboksa wa kike wavumilivu kwa wanaume ni kweli Dullah Mbabe na Habibu Pengo,
Ndugu yako Habibu Pengo.
Habibu Pengo simsahau.
na kwa sababu wanaonekana wavumilivu kwa sababu ni watu ambao wanaruhusu uwapige ili wao wakupige.
Naam.
Lakini boxer inatakiwa kwa muda wote unakuwa mtu wa kupisha. Sasa kama atakubali kupokea ngumi Stunani Lulu Kayage inaweza kumletea madhara kwake kwenye ringi na mpaka kwa majaji.
Come on, break. Box.
So majaji wanahesabu.
Yes, na kimsingi moja kati ya criteria ambazo majaji wanazitumia ni defense. Wanaangalia defense yako, namna ambavyo umeweza kuavoid kupigwa na mpinzani wako. Na moja kati ya principle ya muhimu kwenye boxing ni wanasema ni kuhakikisha unampiga mwenzako wakati ukihakikisha wewe haupigwi.
Stop. Box.
Hiyo ni principle ya msingi kwenye boxing. Lakini ukiangalia kwa Lulu hapigi, lakini anaruhusu ngumi nyingi sana kutoka kwa Stumai Muki.
Lulu ameonekana kutafuta namna ya kuweza kuingia karibu, kuiepuka ile jab.
Na ni ngumu kwa sababu hana head movement nzuri, kwa sababu kila jab ambayo Stumai anarusha inafika kwa sababu Lulu hayuko mobile, juu hana head movement nzuri, hana guard nzuri pia. Kwa hiyo jab zote zinamkuta kwenye target na kufanya struggle kuweza kuingia ndani
Raundi ya 4 hiyo inakamilika, tutarudi kuelekea kwenye raundi ya 5.
Mwisho wa raundi.
Mtazamaji Azam TV moja kwa moja kutoka Tanzanite Park hapa, tangulizi kuelekea pambano la Twaha Rubaha Kasim Kiduku ambaye atakuwa anapambana na mkongwe anaishi kule nchini Afrika Kusini Alex Kabangu. Pambano hili kwa hiyo inawaambia
kwenye ring. So boxing haiondoi urembo wa msichana kwenye kwenye nani yake.
Haya, round ya tano hiyo zikiwa inaelekeza kwenye round. Angalia anachofanya Lulu, nafikiri kaambiwa nenda ingia ndani, jikinge, ingia ndani, lakini bado Stumai ni mjanja zaidi kwamba jinsi anavyokuja anajaribu utoke katika eneo lingine, lakini nimeona sasa pia Lulu anapiga body punch.
Yes, na nafikiri ameambiwa kwa sababu opponent wake amekuwa bora sana kwenye kuscore kwa kitembea, kwa hiyo namna bora ya kuweza kucheza zile outboxer kama Stumai Muki unasema ni kushambulia tumbo lake kufanya apunguze movement, na ndio maana nahisi pengine kona yake amemwambia hivyo, nenda kacheza na tumbo lake kufanya apunguze movement ili iwe rahisi kuweza kuingia ndani na kuland punches, kwa sababu so far jab na footwork ya Stumai inampa wakati mgumu Lulu kuweza kuingia ndani. Namna pekee ambayo Lulu anaweza kaifanya kuweza kupata nafasi ya kuland punches ni kushambulia tumbo, kumfanya apunguze movement zake na hivyo kumpata nafasi ya kuweza kuingia kupata fursa ya kushambulia either kichwa ama tumbo la mpinzani wake Stumai.
George Bonabucha Juma Fundi ndio pambano litakalofuata, mkongwe dhidi ya kijana mpya wa Mtoni ambaye alikuwa katika ridhaa wakati Juma Fundi akiwa anatamba zoni hiyo ya Temeke. Stumai Muki mwenye bukti ya rangi ya orange akiwa anaendelea kutawala mpira, anatawala eneo hili, maana nimesema mpira akiendelea kutawala ulingo akimiliki vilivyo kama punching bag mpinzani wake Lulu Kayage, lakini bado ustahimilivu Lulu Kayage pamoja na kupokea zile ngumi ambazo zimekuwa zikiingia mfululizo, bado ameonekana kwenda mbele kushambulia na kuonekana kwamba anatafuta chochote ili na yeye aonekane kwamba ameweza kushambulia. Mfaume, bado stance ya Lulu iko vile vile pamoja na kipigo chote,
Yani ukiangalia Lulu hajabadilika bado, lakini pia sasa hivi Stumai anacheza kwa umakini. Anacheza kwa umakini kwamba amekuwa tena mtu wa kutembea kulia kushoto, kwa sababu ameshajihakikishia kwamba raundi 4 tayari nishaziongoza. Na kwenye boxing katika raundi 6 endapo utakapoongoza raundi 4 pata utaweza. Lakini kipindi kile ukimwambia bondia bwana unatakiwa ucheze Juma Fundi, mtu alikuwa atake kabisa. Yeye alikuwa mtu wa
anapandisha milioni 20 40. Haya, raundi hiyo ni ya sita na ya mwisho. Stumai Muki ataendelea kumiliki jab yake, bado inaendelea kukunjuka. Lulu Kayage tayari kwenye huku. Nilikuwa nakwambia mkono umeshuka, nitaka kukwambia mkono wa kushoto umeshuka, na pale pale Stumai nimeona kapeleka upande ule, lakini bado ni pambano la kuvutia kweli kweli.
Naam.
Moja kwa moja hapa pembeni yangu ni Aidan Muhimila pamoja na Mfaume kutoka Nakos, yeye akikwambia kwamba tayari biliani limepikwa na muda wake umekwisha kukaribia. Anapeleka pale jab Stumai Muki, Lulu akijaribu kuingia kwenye tumbo, ataweza kuzihimili raundi zote hizi?
Kabisa.
Stumai anakimbia, anachezea ring, anasogea na Lulu anaonekana kwamba huu ujanja umenishinda.
Stumai ni bondia mmoja mjanja sana, anacheza kwa tahadhari, anashambulia lakini akili yake yote hapo, nikikutana na punch nimekwisha. Kwa hiyo anashambulia, anadonyoa, anarudi. Safi, mchezo mzuri kwa wote wawili.
Naam, very smart boxer kiukweli. Stumai ananifurahisha sana kutokana na namna ambavyo anatumia akili yake. Muda wote anajaribu kuscore, anascore kwa jab, anascore kwa right, anatembea, kitu kimoja kinampa wakati
Yes.
Kapiga combination nzuri sana.
mgumu mpinzani wake.
Hebu sikia makelele ya mashabiki huko, kwa sababu unajua wale ambao walikuwa hawajaangalia ngumi hizi walipokuwa wanaingia mabondia wanawake walikuwa wanaona kama vile kuna nini,
Stop. Stop.
Kuna nini sasa?
lakini sasa hivi kelele hizo unazisikia.
Ni burudani kabisa kabisa, watu wanafurahi. Hata mimi mwenyewe nikiangalia macho kulia kushoto naona watu wanatabasamu, lakini naweza nikasema kama wanaangalia kwenye TV ndio wanaenjoy zaidi.
Wanapata maliplay makona yote.
Mengi sana.
Sawa sawa. Nixon Kabumbile yuko pale, lakini najua Maslomo hapo. Hehe. Nimtaje muda huu au baadaye?
Baadaye, baadaye, baadaye.
Haya, nimeruhusiwa kutaja baadaye.
Baadaye.
Magraphics najua nayo magraphics nayo baadaye.
Baadaye.
Haya, Stumai Muki akiwa na sub seconds tu. Naam, pambano limekwisha, ugomvi umekwisha, sasa ni kupongezana kimichezo.
Kufuatana na uamuzi wa majaji, matokeo tayari tunayo mkononi, ambapo judge namba 1, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Judge namba 2, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 60 kwa 54. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 60 kwa 54. Kwa mantiki hiyo, hii hapa ni unanimous decision na mshindi ni kutoka kona nyekundu, Stumai Muki.
Angalia kwanza, tulia kwanza.
Kama kuna cha kuuliza, lakini matokeo ndio hayo. Lakini vile vile nikukumbushe tu hawa ni fans ambao wanaonekana kuwepo katika ukumbi huu, na hizi ni highlight ya kile ambacho Stumai Muki kimempa ushindi katika pambano hili. Angalia jinsi alivyokuwa akitembea, angalia ngumi alizokuwa anasukuma, angalia jinsi gani ugumu wa Lulu Kayage ulivyokuwepo na furaha ile ambayo imekuwepo. Anakuambia Aidan Mwemela kwamba yo, Stumai Muki ni mrembo.